Mchezo wa boxing sio kifo, ni mchezo kama mchezo mwingine, isipokuwa unahitaji akili. Brother Tundu Lissu amenifahamia kwenye michezo hiyo, na uwezo wa kulinda na na uwezo wa kupigana na anahitaji kupigana. Kila boxer aliyetoka ni mkono tu wa Mungu na njia ambazo anazokuwa ameandikiwa, lakini wachezaji wapo.
Hii ni Wasafi Digital na mimi ni Hamisi Mguta. Katika mwendelezo wa exclusive report kutokea hapa Dar es Salaam, leo na kukutanisha na Charles Lenatus Hangaya. Kwa kurejea kumbukumbu, mwaka 2020 Hangaya alionekana mara kadhaa katika misafara na mikutano ya kampeni za uchaguzi za Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, akiwa kama mlinzi binafsi wa Tundu Antiphas Lissu aliyekuwa mgombea wa urais kupitia chama hicho kwa wakati huo. Kilichonisukuma kumtafuta ni baada ya kusikia kwa sasa anataka kujikita kwenye mchezo wa boxing. Ni nini kimemsukuma kuingia huko, background yake katika mapigano na mengine mengi kumhusu. Nimefunga safari hadi hapa Tegeta kwa ajili ya kuzungumza naye.
Ninao uwezo wa kufanya hayo uliyoyaona, na nataka kufanya haya ambayo ninayotaka kuyafanya kwa sababu nilikuwa nayafanya. Nimekuwa mpiganaji wa kwenye ulingo ni muda mrefu. Kwa hiyo huo ni mchezo kama ilivyo michezo mingine, na ni mchezo mzuri. Boxing ni mchezo mzuri, kickboxing ni mchezo mzuri, kila aina ya fighting ni mchezo mzuri. Kwa mfano, nilichukuliwa kwenye kazi kwa sababu ya mchezo mzuri wa mapigano, na kweli tuna umudu, sio? Na umudu na imani ikapatikana. Sasa kama nilimudu kwenye sekta ya ulinzi, unatakiwa kuwauliza wataalamu wa ulinzi walisema na uwezo gani. Sasa kama waliuona uwezo, walichukua jukumu gani? Tofauti na hapo, tutaendelea kupiga ngumi na kufundisha mazoezi mengine ya fitness, sawa, na tukihitajika kulinda tutalinda. Akinihitaji mheshimiwa, kama atanihitaji tutakaa mezani, nitafanya kazi kwa viwango, kwa kadri Mwenyezi Mungu atakavyonijalia. Ikiwa haijawa wakati wa kufanya kazi nikahitajika mahali pengine, uadilifu ni ule ule, kujituma ni kule kule, na ufundi zaidi. Wanasema hivi kwamba ukitaka kujua ladha ya kitu, hebu kionje, alafu ndio utatoa ripoti. Sasa mimi naamini kwamba na uwezo wa kulinda na na uwezo wa kupigana na nahitaji kupigana. Nimekuwa nacheza matamasha makubwa tu na yenye kujaza watu kama kumbi za Diamond Jubilee, kama kumbi zingine Magomeni na wapi, sawa, na baadhi ya nchi. Nimekuwa nacheza, nimekuwa nafundisha, sio na sio ndiko alikonifahamia Brother Tundu Lissu amenifahamia kwenye michezo hiyo, sawa, na watu wengine hivyo. Nimekuwa nashindana mashindano ya karate, niliyafanya wazi, sio, na viongozi wanao waliokuwepo viongozi nyakati hizo wanajua uwezo uliopo. Nimefanya kwa uadilifu, kwa nidhamu kubwa, na nikaenda kwenye kickboxing, nimefanya kwa uadilifu, kwa nidhamu kubwa, na nimekuwa sparring partner Cape Town kwenye chuo kimoja kinaitwa Take Down. Nimekuwa nafanya sparring na heavyweight, ma heavyweight champion, nimekuwa nafanya nao, na nikarudi kwa matatizo mengine. Lakini sasa hivi nyumbani naona kabisa kwamba boxing ina mwelekeo mzuri, na fighting karibu zote zina mwelekeo mzuri kutokana na media kuwa nyingi. Sasa hivi hatuko kwenye Mungu media, sasa hivi tuko kwenye ulimwengu wa kuwa wazi kila mtu. Kwa mfano tunapozungumzia mwanzo, ukiuliza swali, mimi ni mpiganaji, baadhi ya CV na rekodi ninazo, lakini waulize waliokuwa wanaongoza hizo, kwa nini mapambano yangu hayajawekwa kwenye mfumo wa wachezaji wengine ambao tayari nimekwisha kupigana nao na habari wanayo? Kulikuwa kuna shida gani? Aha, unakuja unakuta kwamba tena kulikuwa kuna wadhamini Si wadhamini wema, lakini jambo ukicheza vizuri likaonekana kwenye watu, unakuwa umemwaga mbegu, itaota sehemu. Na kila mtu anaposhiriki michezo anahitaji kupata pesa ili aendeshe familia na aendeshe maisha yake, asaidie kama ambavyo atasaidiwa. Kwa hiyo hivyo ndivyo ninavyoweza kusema.
Kwa maana yake kwa kifupi naweza kusema kikubwa kilichokufanya usimame kidogo kwenye kushiriki haya mapambano mengine ikiwemo boxing ni kwa sababu maslahi kwa wakati huo pengine yalikuwa hakuna kwa uhalisia.
Hapakuwa na uwazi. Naweza nikakuuliza tu swali, nitafutie mabondia wa nyuma hapo kuanzia wakina Brother Rashidi ambao walicheza boxing iliyotukuka, wamefanyiwa nini? Alafu tuangalie kizazi ambacho cha hiki hapa kilichokuja wakati wa utandawazi, vyombo vya habari vimekuwa huru, vinaonyesha kila mtu kwa wakati wake. Yaani wewe ni mwandishi, huyu ni mwandishi, yule ni mwandishi. Yaani mimi wewe ukifanya kitu nanyanyua simu yangu, ninarekodi jambo, nalirusha. Litafika, unashangaa mtu anahitaji ni msaada, anampata mtu wa kumsaidia. Wanaweka mikataba, wanaingia kazini. Angalia wacheza mpira wa miaka ya nyuma. Ukienda pale Leaders, ukienda kwenye barabara kule utawakuta wanaomba omba tu. Alafu angalia hiki kizazi ambacho kipo, utandawazi upo, linganisha maisha yao.
Mimi naamini kuna wapiganaji wengi, lakini kuna wengi ambao wapo nje ya mfumo ambao mara nyingi wakitaka kuingia kwenye swala zima la fighting kuja kuonekana imekuwa ni kitu kigumu sana.
Ndio
Wewe tatizo unaliona wapi? Shida ni nini hasa na nini kifanyike?
kuna umungu, kuna watu ni wabaya. Kulikuwa kuna mabondia wakubwa wengi tu hapa wenye uwezo wa kufanya mambo makubwa sana. Sasa labda tuulizane wote kwamba labda hayana umuhimu wowote kwenye kuingiza labda kipato, lakini mimi ninavyofahamu boxing ni utajiri mmoja mkubwa sana. Tunawaona, tunaona mapambano, tunayashiriki, tunaona, tunajifunza, tunasoma, tunaangalia na mataifa mengine yanavyofanya. Ule mchezo ni asset. Usizungumzie mambo labda ya kifo, usizungumzie kifo kwenye kwamba ukaonekana mchezo wa ngumi ndio unasababisha kifo. Kifo kimeumbwa kifanye kazi, kinafanya kazi sehemu yoyote. Wewe hapo unaweza ukaondoka unakunywa juisi. Kuna wengine wanaondoka wakiwa wako labda ashakumsima tu, si labda wako guest, mtu anakufa pale, lakini sasa anakufa anakamatwa labda mtu mmoja. Sasa sijajua huwa kinatumika kipimo gani kwenda kupima futi pale, labda ni kitanda ndio kinaleta ajali, kama ambavyo wanapima barabarani ajali zile tujue, lakini hatujawahi kusikia, ila tunaona tu kwamba ni kifo kimetokea kwenye starehe. Kuna mtu anakufa akiwa anasali. Kwa hiyo mchezo wa boxing sio kifo, ni mchezo kama mchezo mwingine, isipokuwa unahitaji akili unapoenda kucheza. Usiende kwa kelele za mashabiki, nenda ukijua ni nini unafanya. Mimi ni mpiganaji, najiamini kuwa katika uwezo huo kwamba nina uwezo kucheza level yoyote, isipokuwa ni kupewa fursa. Utanijua ndio wa kimataifa ama ni wa kitongoji, baada ya wewe kutoa nini kazi. Swala ni ile fursa, umenipa nafasi gani kuonyesha kitu changu mimi, halafu nikishaonesha umekipa thamani gani? Sasa hiyo ni kazi ya promoter. Mchezaji yoyote natamani kucheza, kwa sababu ukiniambia nani, nikikutajia Mayweather utasema oh, yule wa Marekani haiwezekani. Hapo ndio mimi nakurudi tena kwenye fikra zako, naona da, huyu jamaa kumbe hajui maana ya ngumi. Ngumi sio jina la mtu. Fighting is a fighting. Maarifa nilionayo mimi, je, anayo na yeye? Kuna bondia mmoja mkubwa sana Alikuwa anaitwa Sonny Liston miaka ya 69 kwa mujibu wa historia. Alikuwa ni mtu ambaye haiwezi kugusa. Lakini kuna kijana alikuwa anaitwa Muhammad Ali, wakati huo alikuwa anaitwa Cassius Clay. Aliushangaza ulimwengu kwa sababu aliamini huu ni mchezo, ninachotakiwa mimi nijipime uwezo wangu nicheze. Na huyu ambaye nacheza naye hata kama kuna ukubwa, yawezekana na yeye alijisahau akabweteka kwenye mazoezi. Kwa hiyo akienda akikutana na challenge anarudi
Kujipanga.
Ndio mchezo unavyokuwa, wala hata sio uadui. Wewe tu ndio utakapoweka kama uadui au ni hali ya kukomoana, ni wewe sasa na fikra zako. Kwa hiyo matokeo utayapata hapo hapo kulingana na unavyo act.
Tuna mtu anaitwa Mandonga. Unamtafsiri vipi katika sanaa hii ya boxing Mandonga?
Wakimweka zaidi kwenye upande wa uhamasishaji, Mwenyezi Mungu amempa hiyo karama ya kuhamasisha, kuleta kumbukumbu. Kwa hiyo usimzuie mtu kula kwenye nafasi ambayo yeye naye kapewa. Mwenyezi Mungu kampa kwenye nafasi hiyo ya kuhamasishaji, lakini yeye muulize, yeye ni nani anavyojifahamu yeye. Mwanzo mimi nilimuunga mkono Mandonga, hata sasa kuna mabondia wazuri wanawajua, hawataki kuwapeleka mbele. Sasa si bora aje huyo? Unajua waamuzi wamewahi kuzomewa, tunazo rekodi, wanazomewa kabisa na yaani wanampa ushindi mtu ambaye yani kila mtu anatoka anapiga yowe pale. Sasa unamaanisha nini? Sawa, kila boxer aliyetoka ni mkono tu wa Mungu na njia ambazo anazokuwa ameandikiwa, lakini wachezaji wapo. Mimi naomba tufanye kazi kwa sababu nina uwezo wa kufanya kazi. Naomba tufanye kazi kwa viwango vya kisasa, huku tukithamini muda. Yani wawe wakombozi.
Okay.
Yani maana yake wawe wakombozi. Tutakapofanya kazi basi wajue kabisa kwamba tunafanya kazi ya kumtengeneza mtu ambaye na yeye atatoa wengine na wengine na wengine. Umeona labda mtu George Weah kupitia mguu wake akafanya kiwanda cha maji. Baada ya kiwanda cha maji watu wakaajiliwa. Angalia wewe hapa kuna Wasafi, kuna kipaji hapo kinaitwa kuimba, kimetengeneza hizi habari. Ndio ujue sasa kwamba kipaji kikipewa nafasi na fursa kina uwezo wa kuajiri kwa nafasi kubwa sana, na mifano ninayo. Wewe ni bosi wako ni nani? Diamond. Alafu na mimi anakuwa bosi wangu na mimi nakuwa mteja wake, kwa maana ya kwamba chombo chake kinanifikisha sehemu. Umeona maana ya kumtengeneza mtu mmoja kwa manufaa ya wengi. Yaani ukithamini kile kipaji basi utakuwa umeandaa watu wengi na wazuri ambao wana uwezo wa kufanya kazi. Kwa hiyo mimi naomba mapromota wazidi kujitokeza. Yako mazungumzo ambayo yanafanyika chini, lakini mimi nahitaji kazi ya wazi, nahitaji mikataba ya wazi, nahitaji challenge, nijifunze na nifundishe pia.